Sawa, sasa iko hivi. Hizi maandamano za Gen Z zote nimeziattend na nimekuwa huwa naenda na park gari hapo Baricho Road, naenda maandamano. But let me state the following. As we fight for this freedom, as we fight for a well-governed country, we need to have an objective. What is the objective? Is the objective abusing any leader? Is the objective abusing Raila? Now, hii ndio swali. Sahii mnatusi Raila. Gachagua akikuja huko kwenu, mnamshangilia. Mnatusi Raila because Raila have called for a all united dialogue which will make us form a government of the people, not a friendship government. Mnatusi baba sahii. Sisi tumekuwa kwa hiyo maandamano. Is it that kuna some people in this country, when they are not happy, their will must be done the way they want it? It is not done that way. Anything baba akisema hii nchi hamtaki. Last year baba alipigania hiyo NADCO report which alisign. You didn't want it. Now we are going to have an all-inclusive IEBC. Hamkuwa mnataka, mliambia Ruto form IEBC ya peke yake. Now we are going to have an all-inclusive IEBC. Ni nini mnataka hii Kenya surely? What do you people want? If it's a fight for a good governance, if it is a fight for a good country, we are all doing that. Why do you want to insult Baba? Why? Baba amefight site naenda kuwa na IEBC. Baba just called for a full and inclusive dialogue. Sio yeye anataka. He is sympathizing with us. People are dying. And there is a constitution. This Kenya is being governed by a constitution. You cannot throw Ruto now. We don't have an IEBC. Yeah? If you throw Ruto now, you want Gachagua to be the president. Is that what you want? Because not your tribesman is the president. We must do something. Kuna vitu we must do kama tuko na akili. Yeah? We must stop this nonsense. Na watu waache kutumika. Yeah? Ruto sahi ame humble. Ruto have humble, ali throw away the finance bill. Ruto ame humble kabisa. Jamaa ame humble, amesema anataka an all inclusive government. He's calling for people. Alienda pale space, mlimtukana vile mnataka. Yani you want to insult everybody. Unataka kutusi kila mtu. Unataka kutusi kila mtu. Where is our dignity as a country? Even as we fight, even as we differ with the national government, we cannot insult everybody. Hatuwezi tukana kila mtu. It is impossible. Hii matusi itaisha. You cannot insult everybody. Hamwezi. Mlitukana Ruto pale Twitter. Alikubali. He has come down, amekuja low. Na nyinyi ndio mlimpigia kura. Ni nini shida yenu sasa? We also want a good government. We want a government, not we want a non-corrupt government. Hata si tunataka. That is what Baba and his supporters have been fighting for. When you people have been siding with the government. When Uhuru was the president, hatukuwa na wizi, tulikuwa na wizi. We fought, we fought, tuliuawa, tuliuawa. Tukaamua wacha Uhuru afanye kazi. Alifanya kazi akamaliza. Uhuru akawaambia this and this is right and this and this is wrong. Mkakataa. Kwani hii Kenya mnataka nini? Hiyo ndo swali yangu. Ni nini mnatafuta? What do you want? Kama tunataka uzuri sisi wote, mbona mnatukana Raila saizi? Na mkiendelea kutukana Raila, that Gen Z thing is going to be disbanded. It is going to be disbanded immediately. You cannot insult Baba. Baba is past being insulted and being abused. Let me tell you. You cannot do that. Si, Baba ni kiongozi yetu. Kama anaenda kutuongelelea, wacha tuongele. We jiongelele. Gachagua is in the government. Mbona msifuate Gachagua? Mbona msimuulize maswali? Is the deputy president. Kwani hii Kenya ni nini? Bwana, tuheshimiane na nyinyi bwana.